Habari kaka?
Habari yako?
Salama, kwema.
Kwema.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmad Mohamed almaarufu kama Konde Boy.
Almaarufu Konde Boy.
Konde Boy.
Okay, Konde Boy wa Tanzania.
Eh, mimi Mtanzania pure.
Pure.
Jezi nimevaa tu kwa sababu mimi mtu wa mpira.
Wewe bingwa wa mpira.
Eh, mimi mtu wa mpira.
Okay, kakangu, nataka nikuulize vipi, umeonaje mechi ya leo?
Tumejitahidi ila kuna makosa madogo madogo ndio yametuadhibu.
Makosa madogo.
Wana wachezaji ambao yani kwamba daraja lao la juu, wana uwezo wa kuamua mechi muda wowote, ndio kilichotuadhibu sisi. Lakini kama kucheza mpira tumejitahidi.
Kwa kucheza mpira tumejitahidi. Makosa madogo madogo kama ya
madogo. Mfano kama pale Faisal sehemu za kupiga anataka afinye adribble, tunaharibu kama hivyo. Huko nyuma sasa ile kama goli la kwanza ile golikipa ndo katuzingua, kwa sababu ile mpira umepigwa hajahakikisha. Sheria ya golikipa yoyote, mpira ambao unakuja lazima uhakikishe. Hajahakikisha, yeye ameudharau ule mpira. Baada ya kuudharau, kilichotukuta ndo kama vile goli la pili umeona wametufinya, wametugeuza kama chapati, watu wameangalia engo iko wapi, wamekevu, mali imekaa. Ndio kilichotufanya sisi mpaka sisi tukaadhibika. Mbele kingine ni kwamba yani wachezaji wetu walikuwa wanavizia. Sasa sisi tunajitahidi, lakini sisi tumekuwa tunavizia kwa sababu Mbwana Samatta time moja unakuta yupo nyuma, hata kama kajitahidi kacheza sana mpira jamaa, ila muda mwingine unakuta yuko nyuma, ukiachana na yule kidogo Mzize, kuna sehemu zingine za kupiga, kama kuna nafasi moja ilibidi apige, alichokipiga hakieleweki. Yani kampasia golikipa, nenda kupasia, unajua kupasia, mfano ile unajua kama unacheza PS triangle unapiga ile, afu golikipa kashika tu kaangalia nani mpe, ndio kilichotukuta pale. Ila ukweli tumejitahidi, hata kama timu yetu anaita timu tumejitahidi, lakini kweli tumejitahidi, tutafanyaje sasa? Maana jamaa tunaocheza nao ila tuache tu utani. Wachezaji wao wanacheza daraja kubwa, wengine Stuttgart, wengine wako Bayer Leverkusen huko, wengine wako wapi? Tumejitahidi hivyo hivyo, na sisi tutakuwa hivyo hivyo, yani tunaanza taratibu.
Okay kakangu, asante. Meneja.